Mstari ule wa 9, Biblia inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kushika amri zake hata vizazi elfu. Mstari wa 12, na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyoapia baba zako.
Amen. Huyu ni Mungu ashikaye maagano. Vitabu hivi viwili, kitabu cha Kumbukumbu ni kitabu cha mwisho ambacho Musa alikuwa anakiandika akiwakumbusha wana wa Israeli juu ya yale ambayo Bwana ameyafanya kwao. Alikuwa ni kama anakwenda kuwaaga, kwa sababu alipokuwa anamaliza kitabu hiki, kitabu kilichokuwa kinafuata ilikuwa ni kitabu cha Joshua, na kitabu cha pili cha Timotheo ilikuwa ni kitabu cha pili cha Mtume Paulo kwa mtoto wake aliyekuwa anampenda sana, mtoto wa imani aliyekuwa anaitwa Timotheo, na alikuwa ni kama anampa usia, alikuwa ni kama anamaliza kazi. Ukisoma mistari ile ya mwisho, ile milango ya mwisho, anasema kwamba imani nimeilinda na kazi nimeimaliza. Anasema sasa ninamiminwa, ninakwenda kumaliza. Milango hii miwili, vitabu hivi viwili vinaonyesha jinsi ya uaminifu wa Mungu, jinsi ya ukuu wa Mungu, jinsi ya yale ambayo Bwana anayokwenda kuyafanya kwa watu wake, kwamba yeye hata kama vitu vyote vitakataa, hata kama hali na dalili za nje zitagoma, bado Mungu anabakia kuwa ni wa kuaminiwa, kwa sababu hawezi kujikana mwenyewe, hawezi kwenda kinyume na maneno yake, hawezi kwenda kinyume na ahadi zake, hawezi kwenda kinyume na yale yaliyokuwa ameyatamka. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu ana mapungufu yake, binadamu ana madhaifu yake. Kuna mahali unaweza ukajikuta umeaminiwa ukakosa uaminifu, ukajikuta umepungua katika viwango na vigezo ambavyo ulivyokuwa umewekewa. Unaweza ukawa umetegemewa kufika kwenye level fulani na Mungu akatarajia kwamba unaweza ukafika kule, lakini ukaishia njiani. Yes, kwa sababu wewe ni binadamu. Kuna mambo ambayo huwezi ukafanya ukafika kule, lakini sio Mungu. Narudia tena kwako, si Mungu. Mungu bado anabakia kuwa Mungu. Mungu bado anaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Turudi kwenye somo letu la uaminifu, na zaidi kwenye uaminifu wa Mungu. Lakini uaminifu uko kwenye maeneo mengi. Uaminifu ni bahari pana, na msemo wa Kiswahili unaweza ukaliweka neno hili kwamba uaminifu ni mada mtambuka, inagusa kila eneo. Ukizungumzia habari za relationship, habari za mahusiano, uaminifu huwezi ukauacha pale. Ni lazima utakuta kwamba kinachotangulia wewe kumwamini huyo, ukawa una mahusiano naye, kama ni mahusiano ya uchumba, kama ni mahusiano ya namna yote, kinachotangulia na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara, una mtu ambaye unataka kufanya naye biashara, kinachotangulia ili uweze kufanya naye biashara kwa roho iliyotulia ni uaminifu. Una build trust kwa mtu kama huyo. Ule uaminifu unaotengenezwa, unaouona kwake, ndio unaokuaminisha wewe kufanya biashara naye. Uaminifu ndio unaobeba familia. Uaminifu ndio unaobeba ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Japo hili sio somo la ndoa, lakini kinachowafanya watu kukaa miaka na miaka kwenye ndoa zao na kuzishika familia zao, sio kwenye mambo mengine yoyote yale, sio pesa na wala sio maneno mazuri ndani ya nyumba. Kinachosimamisha nyumba watu wakaendelea mbele, wakashikamana, wakabebana, wakachukuliana ni uaminifu. If you have a faithful partner, kama ikatokea ukapata partner ambaye yuko mwaminifu, Lakini kinachotaliumbwe katika lidude fulani la utii. Huwezi ukawa mwaminifu kama huna utii. Lazima uwe na utii ili uweze kuwa mwaminifu kwa kila unachoitwa. Lakini uaminifu unabeba sacrifice, unabeba kujidhabihu. Kuna mambo mengine hata kama huyapendi kuyafanya, kwa sababu umekula kiapo, kwa sababu umesema kwamba nitakuwa mwaminifu hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu umebeba commitment, umebeba kujitoa mzima mzima, kama vile Ruth alivyokuwa amesema katika kitabu cha Ruth mlango ule wa kwanza, ukianzia kusoma ule mstari wa 19 sikosei, alipokuwa anamwambia Naomi, usiniache niondoke, usiniache nikuache, kwa sababu utakapokwenda nitakwenda, utakapokula nitakula, utakapoingia nitaingia, na usiweze kunitenga pamoja na wewe. That is an oath of faithfulness. Hicho ni kiapo cha uaminifu, na ni watu wachache sana leo ambao wanaweza wakasimama na kusema kwamba nimesimama katika uaminifu. Uaminifu ni kitu ambacho ni bidhaa adimu leo, inakosekana hata kwa waliookoka. Mwingine anasema afadhali nifanye biashara na mtu asiyeokoka, tunaweza tukaenda vizuri, lakini kuliko huyu aliyeokoka. Sio mwaminifu, ni mvivu, anasema uongo, hasimamii kile anachokitamka. She or he is not faithful. Today hata rings zetu hizi za ndoa, kuna wengine anashindwa kuivaa. Ameolewa, ameoa, ana kisingizio kwamba eti inanibana, anaiacha nyumbani. Mungu akusaidie. Lakini yote anasema nitashindwa kufanya mambo yangu mengine, nikionekana kwamba nimevaa pete nitashindwa kufanya vile ninavyotaka kufanya. Faithfulness imekuwa ni bidhaa adimu. Uaminifu unaweza ukakukosesha mbingu kama utakuwa mwaminifu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa leo limekosa uaminifu. Tunatoa ahadi zetu wenyewe kwa vinywa vyetu, tunasema mbele ya wachungaji na baraza kwamba nitafanya hivi, akigeuka nimegeuka mpaka nikumbushwe. Hatuna uaminifu, tumepunguka kwenye jambo hilo, na hayumkini hatupigi hatua, hatuendi mbele, hatufanikiwi, na Mungu ameshindwa kutuamini kwa sababu anasema kama umeshindwa kuaminika kwenye jambo dogo kiasi hichi, nitawezaje kukuamini kwenye mambo yangu makubwa? Umekosa promotion, umekosa kuinuliwa, umekosa kufanikiwa katika biashara, umekosa vile vitu vikubwa ambavyo Mungu alitarajia kukupatia, lakini sababu ni moja tu ambayo leo hii mimi na wewe tumeiona kwamba ni kitu cha kawaida sana. And we don't talk much about it. Hatukizungumzi kwa upana na kwa uzito ambao Mungu anaouangalia neno uaminifu. Uaminifu umetukosesha vingi. Uaminifu umetukosesha hata ujasiri wa kusema kwamba nimeokoka mbele za watu wengine, kwa sababu tu umeshindwa kwa mwaminifu, kwa sababu wanajua njia zako, maisha yako unayoishi mtaani kwako, kazini kwako, kwa ndugu zako. Uaminifu umewafanya hata wengine, hata kama unaingia, they are talking about their businesses, wanaongea kuhusu habari za biashara zao na mambo yao ya kidunia. Hata ukiingia, you have got no impact. Huna kile kitu cha kuwafanya wahofu uwepo wako, kwa sababu umelack faithfulness. Unaweza ukaliona ni neno dogo, lakini linaweza likakuzuia usimuone Mungu. Linaweza likakuzuia usifike kule ambako Mungu anatamani wewe ufike. Uaminifu umekuzuia kutokufika kwenye hatima ambayo Mungu amekukusudia kuifika. Bwana Yesu asifiwe.
Timotheo ule mlango wa pili, hata kama wewe umekosa kuamini, yeye bado Mungu atabakia kuaminiwa, kwa sababu uaminifu unakwenda na imani. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu unabebwa na imani. Kinachokufanya kuendelea kuwa mwaminifu ni ile imani uliokuwa umeishika kwenye kile ulichokuwa umeitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu haupimwi kwa maneno. Uaminifu unapimwa kwa matendo. You walk the talk. Unatembea kwenye kile unachokiamini, unatembea kwenye kile unachokikiri. Tunakuona uaminifu wako kwa yale unayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatukiri uaminifu alafu tunafanya vice versa. Tutakupima kwa yale unayoyafanya, then tunaweza tukaona kwamba mtu huyu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni mtu ambaye anayesimamia maneno yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye ndiyo yake ni ndiyo na sio yake ni sio. He stands on his or her words. Anasimamia kwenye maneno yake, kile anachokitamka ndicho hicho. Hayuko wavered, yaani ni sio mtu ambaye unaweza ukampeleka huku ama kule. Kwenye uaminifu ni mtu ambaye anaweza akasimama akafanya kutokana na maelekezo aliyopewa na maagizo aliyopewa, anasimamia yale aliyokuwa ameambiwa kuyafanya and not otherwise. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamwamini kwamba Mungu ni mwaminifu? Kwa nini tunaamini kwamba Mungu ni mwaminifu? Kwa sababu hapa anasema hata kama nyinyi wote msipoamini, mimi bado nitabakia kuwa ni wa kuaminiwa. Kwa nini tunaamini hivyo? Kwanza ni neno lake ndivyo linavyosema. Biblia inamdefine Mungu kwamba he is the faithful person. Ni Mungu mwaminifu mno.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwaminifu ambaye katika yeye anazungumzia habari za uaminifu wa Mungu. Zaburi 36 mstari wa 5. Zaburi 36 mstari wa 5.
Uaminifu wako hata mawinguni.
E Bwana, hebu rudia tena hapo. E Bwana,
E Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni,
fadhili zako ndiyo uaminifu wako.
uaminifu wako hata mawinguni.
Amen. Anazungumzia kuhusu uaminifu wa Mungu. Anajiona mwenyewe, anauona uaminifu wake, anauona uzuri wake, anauona ukuu wake, anakufurahia jinsi ulivyo kwa sababu ya uaminifu wake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anataka tuwe waaminifu. Ule ni uaminifu wa Mungu, lakini ili Mungu apate kufanya kwako anachokiangalia, anatamani uwe na tabia za uungu ili uweze kufaidi, ili uweze kupokea yale ambayo Mungu anayotaka uyapokee. Hebu tuangalie kwa uchache vitu vichache tu, tabia za mtu mwaminifu. Tabia za mtu mwaminifu. Tabia za mtu mwaminifu, tabia ya kwanza ni kwamba anatenda sawasawa na maagizo na maelekezo na sheria alizokuwa amepewa. Umempa job description, yuko faithful na kuweza kuifanya exactly vile ambavyo ameelekezwa kufanya. Umempa maelekezo haya, ni mwaminifu kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Mmepanga mnakutana saa fulani kwa ajili ya maombi, hata kama asikute mtu yoyote, atakuja exactly kwenye muda ule mliokuwa mmekubaliana, na ataomba hata kama yuko peke yake, kwa sababu uaminifu wake sio kwa mtu, uaminifu wake uko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji asubuhi alikuwa anatuambia habari za halmashauri pale nje, akawa anasema kwamba tulipatana Jumapili iliyopita kwamba kama viongozi lazima tuonyeshe mfano, Na akasema kwamba mtu atakapokuja by saa 2:15 hivi, hata kama ana ripoti yake hawezi kusoma. Lakini bado kuna watu walikuja saa 2:30 na bado wakataka kusoma ripoti zao. Mambo ya uaminifu. Uaminifu wa muda tu, kitu kidogo tu sana. Tumeshindwa kuwa waaminifu kwa vitu vidogo. Mungu atakuaminije kwa vitu vikubwa anavyotaka kukupa? Ametupitisha kwenye kamtihani kadogo tu sana, kwa vitu vidogo vidogo tu sana sana sana, lakini baadaye tunashindwa kuvifanya. Hebu tuambieni mliooa au tulioolewa, unafua nguo za baba, unakuta kwenye mfuko amesahau 10,000 ama 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Unaitoa, yeye akija utamwambia baba, katika kufua nimekuta kuna 10,000 hapa, ukamuonyesha ili akupe, ama utasema nimejipatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu kwa vitu vidogo. Umepanda daladala, bahati mbaya konda hakukuona, unatakiwa ulipe 500 au 600 au 700. Mtu wa Mungu una mute kwa sababu hajakuona, kwa sababu ya 600, 400 itakupeleka wapi ndugu yangu? Uaminifu wa vitu vidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tutaikosa mbingu. Sio kwamba umefanya dhambi ya uzinzi, unaweza ukaikosa mbingu kwa sababu ya vitu vidogo sana. Uaminifu. Simu zinatudanganya. Uko Kariakoo, mtumishi anakupigia na kikao saa fulani hapa, anasema bwana, niko tu hapo jirani hapo Mbezi tu hapo, nakuja sasa hivi. Saa 1 inapita, saa 2 zinapita, mtumishi vipi? Mna foleni hapa kidogo. Kumbe bado uko Kariakoo unatafuta usafiri uje Goba. Uaminifu wa vitu vidogo vitatukosesha mbia. Kitu kidogo. Nazungumzia jamani tu habari za uaminifu, na wala sikuambii na wala sikuchangishi utoe hela za uwezo. Ninaongelea tu uaminifu wa kwako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za uaminifu. Mwaminifu jinsi alivyo, hata kama umwambie vipi, ana hofu na Mungu. Hofu ya Mungu imemjaa kwake. Unaweza kusema mchungaji, unazungumza nini? Hebu tusome habari za Yusufu, kitabu cha Mwanzo 39, anzia ule mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Hofu ya Mungu, hata kama fulani hanioni, hata kama mchungaji hanioni, hata kama kanisa halinioni, hata kama mzee wa kanisa hayupo mahali hapa, niko peke yangu, lakini hofu ya Mungu inanifanya nisimame na ahadi za Mungu. Kitabu cha Mwanzo 39, kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari ule wa 7, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Amina. Kilichomfanya Yusufu asiweze kushawishika na mke wa Potifa ni ile hofu ya Mungu ambayo imemfanya kuwa mwaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, nitawezaje kumkosa Mungu? Nitawezaje kufanya jambo kama hili niweze kumkosa Mungu? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungetake advantage, si ndio? Mke wa bosi anakutaka bwana. Ndio kwanza sasa ingebidi ujiacheni, kwa sababu sasa vitu vyote ni vya kwako. Lakini cha ajabu, Yusufu Akasimama na ahadi, akasimama na hofu ya Mungu, akasema hata kama Potifa hayupo, hata kama hakuna mtu yoyote mwingine anayeniona, hofu ya Mungu imenikamata, siwezi nikamtenda Mungu dhambi kubwa ya namna hii. Lakini sifa ya tatu ya mtu mwaminifu, mtu mwaminifu anatunza siri. Mtu mwaminifu ni mtu anayeaminika. Mtu mwaminifu ni mtu ambaye friji lake linagandisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaposema uaminifu si wa vitu tu, lakini hata kwa yale unayoambiwa. Viongozi tuko hapa, unasikia mambo mengi, saa nyingine hata na watu wengine mtu anashindwa kuja kukuambia habari zake, japo wewe ni kiongozi unastahili kusikia, ni kwa sababu anajua atakapokuambia mtaa mzima utakuwa umesikia. Uaminifu wa mambo ya watu. Tunamshukuru Mungu, tunaye mchungaji ambaye mnaweza mkamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamwamini Mungu na tunaamini hivyo kwamba tuna wazee ambao tunaweza tukawaamini, kwamba tunapompelekea habari zetu anaweza kuzitunza, anaweza kukuhifadhi, anaweza kukufichia siri zako, anaweza kukubeba jinsi ulivyo, anaweza akakusogeza mbele za Mungu bila ya kuanika madhaifu yako nje. Mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Uko mwaminifu kwa mke wako, uko tayari kumfichia, kumhifadhi siri zake, mambo yake, madhaifu yake, usiyapeleke huko nje. Uko tayari kumstiri mume wako kwa madhaifu yake aliyokuwa nayo. Saa nyingine anapitia mambo magumu kwa ajili ya nyumba yako, lakini ndio kwanza uko free kuzungumza kwamba okay, hapo ni mwanaume gani? Ni mwanaume suruali tu, hakuna chochote unachokifanya. Lakini tunaposimama kwenye uaminifu wa Mungu, tunaposimama kwenye ahadi za Mungu, tunaposimama kwenye tabia za uaminifu wa Mungu, Mungu anaachilia baraka zake. Naomba nitaje mambo machache, nayo zaidi ya 10, lakini nitaishia nitakapoishia ili tuweze kuokoa muda. Kwa nini Mungu anataka tuwe waaminifu? Kwa nini Mungu anakutaka wewe uwe mwaminifu? Kitu cha kwanza ambacho Mungu anachotamani mimi na wewe tuwe waaminifu, ili zile ahadi, yale aliyokuwa amekuahidia kukufanyia, anataka uyapokee. Bwana Yesu asifiwe. Ili ahadi za Mungu zitimie kwako, ili yale ambayo Bwana ameyatamka kwako, anachokiangalia cha kwanza ni ule uaminifu wako wa yale ambayo Bwana atayaachilia na wewe jinsi utakavyo respond kwayo, ili Mungu aachilie baraka zake, ili Mungu aachilie ahadi alizokuwa ameziahidi kwako. Anachokiangalia kwanza ni uaminifu. Kwa nini tunahitajika kuwa ni waaminifu? Ni kwamba ili tuweze kupokea yale ambayo Mungu ametuahidi kutoka kwake. Lakini kitu cha pili, kwa nini Mungu anataka sisi tuwe waaminifu? Ni zile baraka na kibali cha Bwana zinategemea uaminifu wako, ili upate kuinuliwa, ili Mungu aachilie kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoangaliwa kikubwa zaidi ni uaminifu, kibali cha Bwana. Mfano mzuri ni mfano wa yule mfanyabiashara aliyekuwa anawafanya kazi wake. Biblia inasema mmoja akampa talanta 5, kuna mwingine akampa 2, kuna mwingine akampa 1. Halafu akawaambia nendeni mkafanye biashara. Aliyepewa 5 alipotoka akaenda akafanya biashara, akaja na 5 zaidi. Aliyepewa 2 akaenda akafanya biashara, akarudi na 2 zaidi. Lakini yuko ule mmoja ambaye alipewa 1, yeye akaamua kuifukia. Aliyepewa 5, Biblia inasema mwenye mji aliporudi, mfalme aliporudi, akasema hongera mtumwa mwaminifu, nenda ukatawale miji mitano mingine zaidi. Naomba Mungu akupe kibali kwa uaminifu wako.
Mungu aachilie kibali kwako, aachilie kibali kazini kwako, aachilie kibali kwenye familia yako, aachilie kibali kwenye biashara yako kwa uaminifu wako tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao hawakuwa hata na mtaji, lakini kwa uaminifu tu anasema chukua, kafanyia biashara hii, ninakuamini kwamba utanirudishia, na mtu hana wasiwasi na yeye. Na wengine ni watoto wa baba mdogo, lakini anakuangalia anasema, huyu mtu anaaminika, huyu mtu hawezi akanizunguka, huyu mtu hawezi akafanya vibaya. Lakini leo Mkristo kwa Mkristo hatuaminiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wako ukakupe kibali kwenye mtaa wako, ukakupe kibali kwa ndugu zako, ukakupe kibali kwa jamaa zako, ukakupe kibali kazini kwako, ukakupe kibali shuleni kwako, ukakupe kibali mahali pale ulipo. Lakini kwa nini tunahitaji kuwa waaminifu? Uaminifu unakupa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtu mwaminifu anaheshimika. Bwana asifiwe. Utakachosema kitakubalika kwa sababu hujawahi kuzungumza tofauti. Unajengewa heshima. Hata kama unaweza ukawa huna kazi nzuri, hata kama unaweza ukawa huna cheo, lakini kwa uaminifu wako watakuheshimu. Unataka kuheshimiwa kwenu, uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uaminifu unatengeneza maongezeko. Kuna vitu ambavyo Mungu akiangalia kwamba wewe ni mwaminifu kwenye hiki, anakuongezea vingine. Kama Mungu alisema baraka ninakupa hizi, uende ukambariki mtu mwingine, na wewe ukaenda ukafanya uaminifu kama vile Mungu alivyokuagiza. Bwana ukaenda kubariki au ukaenda ukapeleka kule ambako Mungu alikokuambia upeleke. Angalia, hili ndilo Bwana mara nyingi analolifanya. Anapokuona wewe you are a channel of blessing, anapokuona wewe umekuwa ni mfereji wa baraka, ataachilia na vingine zaidi, kwa sababu anajua hata hiki ninachompa atafanya sawa sawa na maelekezo yangu. Mwaminifu huwa hapindishi maelekezo aliyopewa, anafanya exactly vile vile ambavyo Mungu ama yule aliyempa amemwagiza kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuinuliwa, unataka kuongezewa, unataka kuketishwa mahali pa juu, jifunze uaminifu asubuhi hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu unakuinua na kukupeleka mahali palipo juu. Tumeona kuna watu maofisini kwetu hajasoma kama yule mtu wa chini. Nataka nikwambie hakuna mwanadamu atakayekuacha chini, lazima tu nao watakuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu huimarisha imani. Imani yako inaweza ikasimama vizuri, ikaimarika kwa uaminifu wako. Unaweza ukasema, mchungaji, unaongea nini? Angalia habari za Ruth alivyokuwa mwaminifu kwa Naomi. Imani ya Naomi juu ya Ruth ikaongezeka, akamchukua akaenda naye kwao, ndio akamfanyia mpango, akampata Obedi. Obedi ndio akaja kumzaa Yese, Yese akamzaa Daudi, Daudi akaja akazaliwa Yesu kwa uaminifu wa Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akatengeneza ukoo kupitia wewe, lakini ni kwa uaminifu utakaokuwa nao juu ya Mungu. Lakini uaminifu, pointi yangu ya mwisho iko katika kitabu cha Wafilipi 4:19. Uaminifu wako ni utoshelevu wako kwa Mungu. Mtu mwaminifu ni mtu uko contented, ni mtu ambaye hatamani vitu vya watu wengine, kwa sababu anaamini kwamba Mungu ndiyo vyote katika vyote, na katika yeye nina vitu vyote, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yeye ndiyo chanzo cha furaha yangu, yeye ndiyo asili ya mali yangu. Nimepata, nina Mungu, nimekosa, nina Mungu, nina furaha, nina Mungu, kwa sababu yeye ndiyo utoshelevu wangu. Uaminifu ukutosheleze mbele za Mungu. Nitoe tu mfano Mmoja ambao huwa hausemwi sana, habari za uaminifu, halafu nitamalizia hapo. Kitabu cha pili cha Samuel mlango ule wa 11. Tutasoma mstari wa 16 mpaka mstari wa 11 mpaka 21. Kitabu cha pili cha Samuel mlango wa 11, anzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 21. Huyu mtu hawamsemi sana, lakini ni model nzuri ya watu waaminifu. Ndio.
Mstari wa 11 mpaka wa 21.
Amen.
Biblia inasema, naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda.
Kitabu cha pili cha Samuel.
Samueli wa pili sura ya 11
Basi nafikiri itakuwa ni Wafalme wa Pili. Nilikuwa nasoma habari za Uria. Habari za Uria yule Mhiti. Habari za Uria Mhiti. Tuangalie hapo, sije nikawa nimekosea katika kunakili. Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili. Inaweza ikawa ni Wafalme wa Pili. Hapana. Habari za Uria ni sehemu gani? Okay, hebu tuachie hapo, mstari unaweza kuutafuta baadaye, ila nataka nizungumzie habari za Uria ambaye mke wake alichukuliwa na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu hicho hicho.
kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema, naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani, nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu.
Ndio. Endelea mpaka 21.
Uishivyo na kama roho yako iishivyo, mimi sitafanya jambo hili. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Naye Daudi akamwalika akala akanywa mbele yake, naye akamlevya hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake. Mstari wa 14, hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuhusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria Mhiti naye akafa. Ndipo Yoabu akapeleka na kumwarifu Daudi habari zote za vita. Akamwagiza yule mjumbe akisema, ukiisha kumpa mfalme habari zote za vita, itakuwa hasira ya mfalme ikiwaka, akakuambia, kwani uliukaribia mji namna ile ili kuupiga? Je, hamkujua ya kuwa watapiga mishale toka ukutani? Ni nani aliyempiga Ahimeleki mwana wa Yerubeshethi? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia la juu kutoka ukutani hata akafa huko Tebesi? Kwani kukaribia ukuta namna ile? Ndipo utakaposema, mtumishi wako Uria Muhiti amekufa naye.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hatusomi sana habari za huyu mtu Anaitwa Uria Mhiti.
Kulipa deni la uwezo,
Lakini ukisoma habari za uaminifu wake, unaweza ukapata tu picha hapo kwamba kwanza hakujua kabisa kwamba mfalme alichukua mke wake akalala naye.
tunaweza tukanunua chipsi kuku 5,000.
Hiyo habari hakuwa nayo, lakini alichokuwa anajua, alikuwa anajua uaminifu wake na kipindi kile cha vita alichokuwa nchi yake inapitia, hakuona sahihi kwenda kurudi nyumbani akalale na mke wake, na wakati jeshi la mfalme wake liko kule linapigana. Akaamua kusema kwamba siwezi kwenda kinyume cha uaminifu wangu na Mungu na mfalme wangu, na wakati vita vinaendelea. Akabaki akalala getini, alafu baada ya pale akakubali kupitia kwenye mambo yote. Nini? Kulikuwa kuna vitu viwili pale. Cha kwanza ni ule uaminifu wa kila alichokiapa kama askari kwamba nitapigana mpaka kufa, lakini cha pili ni commitment aliyokuwa nayo juu ya nchi yake. Alijikomiti kwamba niko tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu, lakini siwezi nikaenda nikarudi kwenye furaha eti nikalale na mke wangu huku vita vinaendelea. Ni mifano ambayo huwa hatuisomi na wala huwa watu wengi hawaijui. Ni kwamba Uria hapa anaangaliwa ni kama the best example, mfano wa mtu mwaminifu, mfano wa mtu ambaye amejitolea, alikuwa na commitment kubwa kwa ajili ya kumwangalia Mungu na uaminifu wake. Ni mahali gani wewe leo ambapo unatamani Bwana akuamshe lakini umekosa uaminifu? Simama kwa miguu yako.